Manuel Sarakikya, natokea kampuni ya Zifam, Zifam Pinnacles Australia Company. Ni kampuni ya kwanza ku be launched in Tanzania from Life na ni from Australia. Tumekuja kwenye hii conference ya PAT leo ya madaktari wa watoto kwa ajili ya kuonyesha bidhaa yetu ambayo ni vitamini D. Vitamini D yetu ni hii hapa kama mnavyoiona, Infant D ni vitamini D cap, ni vitamini D capsules, ni vitamini D capsules kama unavyoiona. Vitamini D yetu, kwanza, vitamini D ina manufaa mengi kwa watoto. Vitamini D kwa research ambazo zinafanyika wanasema kwamba mtoto anapozaliwa anapata only 10 to 30% tu ya vitamin D kutoka kwa mama yake. Kwa hiyo ina maana kwamba mtoto anahitaji extra kutoka sehemu tofauti, na sehemu tofauti ambayo anaweza ikapata ni kutoka kwenye sunlight na pia kutoka kwenye supplementation. Lakini ukija kwa mazingira yetu ya Kiafrika, mara nyingi kumtoa mtoto nje asubuhi ili apate ile jua la asubuhi, apate ile vitamin D, mara nyingi huwa sio, kwa sababu ya tabia yetu, unaona. Na kwa hiyo ndio maana tumekuja na hii Infant D ambayo ni 400 international unit ambayo ndio recommended by WHO, ambayo unatakiwa umpe mtoto from since day one up to 6 months. Faida ya hizi hapa ni kwamba inasaidia vitu kama vile ku prevent rickets kwa watoto, delay of milestone. Kwa mfano unakuta mtoto ambaye amelack vitamin D mara nyingi anakuwa ana delay of milestone. Kwa mfano mtoto kutokukua haraka, shingo kuna nini, kutokukaza, nani utosi kutokufunga, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitamin D inasaidia. Vitamini D yetu kama mnavyoiona ni capsules, imetengenezwa kwa capsule. Mtu anaweza kujiuliza mtoto anamezaje capsule, lakini mtoto amezi hapa. Imetengenezwa kwa style ambayo unaweza ukaitwist kama hivi and then unampa drops. Imetengenezwa hivi kwa sababu kwanza, ikiwa hivi ni very hygienic, alafu pia unampa proper dose ambayo inatakiwa, tofauti na hizi za drops ambazo unaweza ukampa either dozi inayo exceed au unaweza usimpe dozi inayotakiwa. Kwa hiyo karibuni sana Zifam na brand yetu ya Infant D.